Raghima anfu mriin, imeburuza chini pua ya mtu. Ataraka Ramadhana, ameipata Ramadhan, falam yughfar lah, kisha imemalizika hajasamehewa dhambi zake. Fakultu amin, nikasema amin. Sasa jiulize, ni Ramadhani ngapi ambazo umezipata akhi mu'min? Ni Ramadhani ngapi ambazo Allah amekupa kama zawadi? Kila Ramadhani ikiingia haubadiliki, uko vile vile tu. Tena kuna wengine maal asafi shadid wanaacha kunywa pombe, wanaacha kula jaba, yani mairungi pia na kuendelea, kwa sababu mgeni amefanya nini? Ameingia. Tena anakuambia shekhe, tuko na mgeni bwana mtukufu Ramadhani. Yani kama kwamba Allah yujadu fi Ramadhana faqat, anapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndio maana wakati huo yatruku lmairunga waljaba walkangeta walkolombo. Majina ya mairungi usiniulize nimeajuaje, umbea watafuta huo. Wakati huo ameacha kila kitu. Angoja Ramadhani shekhe, mwezi ule ndo umeandama, wasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa anakwenda kutafuta shekhe maini. Unajua maini? Maini njaba, unajua anaita maini. Tena yasikitisha, kuna wazee meno hawana kabisa, wanakwenda wanapondewa pondewa hivi kabisa, yaani mzee anacheza tu. We mzee wewe, umri umekwenda, badala ya kurudi kwa Allah shekhe, bado umo umo tu. Mtihani huu. Kwa hiyo Mtume anasema kulingana na maneno ya Jibrilu alayhi assalam, yule ambaye atabahatika kuipata Ramadhani kisha Ramadhani ile isimbadilishe, isimfanye akaacha alivyoviacha moja kwa moja akaelekea kwenye njia ya Allah ili aipate pepo ya Allah, huyo mtu ameangamia, afahamu hivyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad kwa nambari 646, Muslim kaipokea kwa nambari 2551, Sheikh Albani kaisahihisha fi Fadli Salah, utaipata kwa nambari 15.